Kanisa Katoliki nchini limezindua rasmi kampeni yake ya miezi 6 inayolenga kukabiliana na zimwi la ufisadi. Kampeni hiyo chini ya kauli mbiu "Kuvunja Nyororo za Ufisadi" imeanza rasmi katika kanisa la St. Mathews De Paul huko Karuri, kaunti ya Kiambu. Askofu mkuu wa Nairobi David Kamau ameongoza kampeni. Kumbuka kampeni hiyo inafuatia tetesi ya awali zilizoibua mdahalo kuhusu pesa zinazopelekwa kanisani na wanasiasa.
We need the grace of God. And that's why we say that the first thing is to change the minds of the people. Because where does corruption start? It starts in the mind. It starts in the conscience. And once we tell people from their conscience, which is the voice of God, then to be said to have come corruption.